Very good. How are you? I'm fine, sir. Very good.
Wakili wa naibu rais William Ruto, Kioko Kilukumi, aliwaandikia kila mmoja barua hiyo, yaani maseneta James Orengo, Johnson Muthama, Boni Khalwale na Elizabeth Ongoro pamoja na mbunge Junet Mohamed, akiwaagiza kuomba msamaha kuhusu taarifa waliotoa kwa vyombo vya habari tarehe 16 mwezi huu. Barua hiyo inaelezea kuwa viongozi hawa wanafaa kuomba msamaha kwa vile walimchafulia jina Ruto kwa kumchukulia kama mshukiwa mkubwa katika unyakuzi wa ardhi hiyo iliyo Karen. Aidha, inadaiwa taarifa hiyo ilimlaumu Ruto kuwa mtu mwenye tamaa ya wazi na hivyo ni njama mbaya kumchafulia naibu rais jina, kwani madai yote kwenye taarifa hiyo yalikuwa si ya kweli na yenye nia mbaya ya kumchafulia Ruto jina. Lakini akizungumza huko Kisii alikokuwa ameandamana na kinara wa CORD Raila Odinga, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, mmoja walioandikiwa barua, amesema atakaidi barua hiyo.
Mimi nimepokea barua kutoka wakili ya Deputy President ambaye anasema ya kwamba lazima tuombe msamaha kwake, tutoe apology, la sivyo atapeleka sisi kotini. Mimi nataka kuambia William Ruto namna hii, utangoja apology mpaka Yesu Kristo arudi hapa duniani.
Ruto amejitetea vikali akisema hahusiki kwa vyovyote na ardhi hiyo ya ekari 134 iliyo Karen inayodaiwa kunyakuliwa. Na iwapo viongozi hao hawataomba msamaha kwa kipindi cha siku 7, basi atawachukulia hatua za kisheria. Seneta Muthama amesema hajapokea barua hiyo, lakini akiipokea atatoa taarifa. Naye Seneta Boni Khalwale aliye nje ya nchi kwenye ukumbi wake wa Twitter amesema waliosema si uvumi bali ni ukweli. Wengine walioandikiwa barua walikuwa hawajatoa taarifa kuhusiana na barua hiyo. Muungano wa CORD umenukuliwa ukisema kuwa uko tayari kufika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini kutoa ushahidi wake dhidi ya sakata hii ya ardhi ya Karen. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.